Ujambo msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, ni kukaribisha asubuhi ya leo kwa ajili ya kusikiza taarifa yetu ya habari kutoka kwenye kituo bora cha matangazo cha Said TV Media ambacho kinakutangazia kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Valente Sudi wa Sudi jina langu, lakini kwanza msikilizaji, huu hapa ni muktasari wake. Ni kwamba watu kuporwa na wengine kupigwa hadi kufikia kulazwa hospitalini. Hayo ndio matokeo ya unyanyasaji ulioendeshwa na askari jeshi ambao wanasadikika kuwa wazalendo kwenye mtaa mojawapo wa kata la Moma Kibi ndani ya mji wa Baraka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo usiku wa kuamkia Jumapili ya tariki 27 Julai mwaka 2025. Tutakuwa pia na taarifa za kwenye shamba la mapambano ambako ni Luvungi, kinara wa SNPCC tena mratibu wa operesheni za kivita upande wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu wa nia mbaya wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo budeni mwa mto Ruzizi. Msikilizaji, kuna hayo na mengine mengi, na kuomba tuambatane nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa vya kutosha. Kisha kusikiliza habari hizo muhimu, hivi sasa tuanze habari zetu na ndani ya mji wa Baraka ambako watu kuporwa na wengine kupigwa hadi kufikia kulazwa hospitalini. Hayo ndiyo matokeo ya unyanyasaji ulioendeshwa na watu ambao wanasadikika kuwa wazalendo kwenye mtaa mojawapo wa kata la Moma Kibi ndani ya mji wa Baraka usiku wa kuamkia siku ya Jumapili ya tariki 27 Julai mwaka 2025. Wahanga wa vitendo hivyo wamefikia kulazwa kutokana na vipigo walivyovipata. Mmoja wao ni baba wa familia mwenye umri uliosonga, ameeleza kwa uaminifu mbele ya vipaza sauti vya Said TV Media namna ambavyo watu hao ambao wanasadikika kuwa wazalendo walivyomkuta nyumbani kwake pamoja na familia yake na kuanza kumpiga vikali kwa tuhuma za kuwa amewaficha vijana ambao walikuwa wanasakwa vikali na wanajeshi yao, jambo ambalo mwanga huyo amekanusha vya kutosha.
Sasa vile niko mnyumba vile, wakati walipita hivi walifika vile, walikuwa wazalendo, tunakuwa tunawaona na wanajulikana. Walikuta kijana wangu ndio mwenye alikuwa pale nje pale. Basi wakauliza yule kijana wangu, kijana mwenye alipita hapa walienda wapi? Kijana akasema si mimi siona watu wenyewe walitoka huko, hata utuambie piko muhivyo, bakaza piga yule kijana wangu. Basi kumpiga kumpiga, basi ni mle ndani mwenye nilikuwa chumbani, nikatoka nikauliza kuna kitu gani? Basi kumbe naona toka, kumbe wewe ndio unaficha ficha hawa vijana humu mnyumba. Tuingie mnyumba yako ale utuonyesha hawa vijana wenyewe alikimbia. Nyumba yangu mtaje kufanya nini? Basi wakanikogotea nje, wakaanza kunipiga, wakorosha bunduki kuku kunani kukifua na ingine mtumbo, zingine mbavu, zingine kumugongo. Basi akanipiga sana. Walikuwa wasoda watatu, nikakosa kujintervenir gisi wako tatu, nikaona sina nguvu, sina nguvu tena. Basi hiyo wakati wakaogota jiwe kubwa, asiwe nipige nayo, nikakwepa hayo. Basi wakanileta mpaka hapa kumaria hapa. Yupo hapa kumaria, wakanipatia matibabu. Mimi kupimiwa kweko hivi, wakaniona mbavu moja inavunjika. Sasa kiki inanisumbua sasa ni mbavu kuvunjika sasa.
Hata hivyo, mwanga mwingine wa vitendo hivyo ambaye amepata vipigo vikali kutokana na unyanyasaji huyo ametoa picha halisi hapa ya tukio lilivyokuwa.
Ya, ilikuwa siku ya Jumamosi usiku hivi masaa 2 saa 3 inakosa. Nilikuwa nikitoka kugomboa simu. Sikukuwa mwenyewe, nilikuwa marafiki zangu wawili, yani mimi ndo watatu. Tukashuka, alafu tukafika sehemu tukasimama pale, maana tulifika kwa umoja. Baada ile kuagana agana, tukaona watu watatu wanakuja ngambo za huku kula Charite. Mwanamke mmoja na mwingine soda ndo alikuwa na teni kuanzia shapo mpaka chini. Ule wa nyuma ule ndo alikuwa kifua wazi, ndo alikuwa na bunduki. Afu tukamuona anavuya damu. Wakafika pale wakaanza tuuliza mnafanya nini hapa? Kisha yeye ule mweko kifua wazi akafika pale. Wanafanya nini hapa? Sisi tukawaambia sisi tuko hapa kama vile wenyeji na hapa tuko kuma parceli zetu. Tena akauliza yeye ule. Kisha mimi ndo nikamjibia hapana, sisi hapa tuko kuma nyumba zetu. Na hapo unapoongea unaongea kuko shefu, kuko nyumba kumi mwenye yuko hapa shefu wa hii nyumba ziko hapo. Hakutaka sikia ile jina ya shefu.
Ndo akajitenga pale, shefu weko shefu wangu wewe, uko shefu wangu wewe, na kusharge masasi. Ye kusharge masasi, sie tukawa vile tunamsogelea tena. Ule mwenzake akawa anamwachisha pale, bana acha hivyo, acha hivyo. Sabati mzuri kama ndo mbaya vile akufungula safe, ndo akaja kunipiga hapa hivi hapa kumbavu, kanipiga ile chongo ya bunduki ile, nikaanguka chini. Afu baada ya pale wenyewe wakaenda, tukujua walienda wapi.
Tukiachana na huko katika muji wa Baraka, tujielekeze ndani ya muji wa Uvira, tukiwa tu upande wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira limesema kupokea kwa masikitiko vitisho 17 ambavyo gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi ameshapata kwa muda mchache. Muundo huo umetaja kitendo hicho kuwa ishara ya usalama mdogo kusini mwa jimbo hili. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ameonesha kufanya mkutano na vyombo vya habari ili kutoa pendekezo kadhaa juu ya vitisho hivyo.
Tunajua kama governor iko déjà na 17 menaces mtoa jour yenye iko nayo. Sie kwanza mu niveau yetu tutaorganiser point de presse yenye tutaambia gouverneur inaweza kuwa mzuri mwi wakati ya fuyo, wakati ya vita yenye kila mtu iko najikingia maisha yake. Tusikie vraiment mtu saa gouverneur Jean-Jacques Purusi mu niveau yake sa vile président de la République mu province ya Sud Kivu aseme kama iko na 17 menaces de mort, kwetu sisi kama mashirika za kiraia inatupatia hofu sana. Na ndio tungeomba kesho tutamuomba kama itawezekana ataje wale watu wenye weko na menace ile 17 menaces yenye iko nayo juu wale watu wafuatiwe na vyombo vya sheria, ama kama anaona hawezi vifanya sababu hii muda ya pia omba aitishe wale watu ambao walimenacer na ikale nabo ku table moja, watafute cohésion sociale, maana hii wakati ni wakati yenye kila mtu anapaswa ikaa na mwingine vizuri, haiko wakati wa kutafuta maneno na ile ma équation ma ile ma problème ilikuwa nakuwa tena kwa vikwazo, wanaikala fasi chini wote wanaangalia jinsi watavirésoudre juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu mbele, juu hatuwezi ishi marancune muma équation machuki, tunapaswa ishi kwa pamoja kwa umoja juu ya kuendelesha province yetu ya Sud Kivu. Juu utatambua kama après tout yeye kufanya ile déclaration déjà mu province ya Sud Kivu mnaanza nuka ile harufu tena ya tribalisme yenye ilikuwa inapotea. Ba fulani banaanza waza peut-être ni bafulani ndio bali menacer gouverneur, bafulani banawaza peut-être ni bafulani. Kila mtu saa hii anaanza waza peut-être ni mtu fulani ndio alimenacer gouverneur. Mais sisi kama mashirika za kiraia tumemuomba gouverneur afanye d'une manière responsable, kama hataweza kuwaciter hata baciter, abaite baikale chini baongee, watafute njia yenye watafanya juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu. Bwana Mariri,
Hata hivyo, mratibu huyo wa vuguvugu Machozi ya Raia ametajia kuto kufahamu vitisho hivyo ni vya namna gani, huku likisusia mambo fulani.
cause noble ya uhakika yenye tuko yenye tulishapata hakuna, mais il paraît selon malezondi tuko tunasikia kama tunaona tu ni wakati ya hivi macouloir humanitaire yenye hii wakati tu ya macouloir humanitaire na wakati hapa mataxe ya pétrolier mwiyo ukitia tu maoka wakati pale njo kwenye parce que gouverneur alikuwa alishatuambia sisi kama mashirika za kiraia hiyo mamizigo inapaswa ingia, mais pourvu que bato abakukuwa bien sensibilisé, abakujua couloir humanitaire ni nini, population haikuyua, donc kulikuwa maéquation za mingi, donc sensibilisation na moya communication kakosa mbatu kukakuwa me batu wakaanza sotana vidole na ikaleta confusion bamoya na ikaleta bamoya wakakuwa pour, bengine wakakuwa contre mwile échéance pale gouverneur akaanza pata mamenaces na dede taxe ba pétrolier yenye gouverneur alisema hivi gisi province inapasha jiendeleza hapo Baraka kuko ma projet za province zitaanza sasa vile kutia mapavés na ndio watafanya Uvira sasa juu hiyo mapavés iendelee, il faut batu ba pétrolier bako banalipa ile taxe ya ba pétrolier iko inaenda mkono province. Sasa masiku utagundua kama ile taxe ya ba pétrolier ilikuwa ndio inaanza ndio mikono ya wazalendo, ilikuwa inasaidia wazalendo kupata ile ration, kupata ile transport.
Wazalendo wakajisikia biko wanajieneza. Sasa hapo kwenye gouverneur akakia tosha loi kusema kama bazalendo basiko banapata tena ile franga iko naenda mkonte ya leta. Sasa ile ndio kaleta masintofahamu. Sasa sisi kama shirika za kiraia tunashakia peut-être hiyo loi humanitaire ama ile mataxe ya petroli zimoa nayo inaweza kuwa parmi machanzo yenye gouverneur peut-être alipata menace mu inbox yake. Sasa sisi kama shirika za kiraia tuko tunamuomba olia kukala kimya vile batu babakie msintofahamu. Ingelikuwa ni heri sana ataje wale watu ambao uko na menace.
Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, ni kukumbusha ya kwamba unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka kwenye kituo bora cha matangazo cha Said TV Media, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 30 Julai mwaka 2025. Nikikumbusha ya kwamba usisahau ku like, kushare na kucomment ili upate taarifa zetu kwa muda mwafaka. Tumalizie taarifa zetu kwa siku ya leo msikilizaji, na kama ilivyojuzwa kunako kurasa wa habari muhimu ni kwamba kinara wa CNPSC tena mratibu operesheni za kivita upande wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu wenye nia mbaya wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo bondeni mwa mto Ruzizi. Katika mazungumzo na Said TV Media kwenye line ya simu, kamanda huyo ameanza kwanza kuonesha faida za mchakato huo.
Processus ya identification, kuko batu beko na ikamata mubaya na kuko batu beko na idiaboliser, na kama batu beko na idiaboliser ni kutokuelewa, paske kenye sie tunajua tuko na accuser gouvernement kama haituassiste gouvernement. Et si gouvernement haituassiste, unapenda gouvernement iba assiste parce que effectif yenu muko bangapi? Est-ce inaweza wezekana waassiste watu waujue hesabu? Tuseme kweli tu, eh? Unataka assiste hata familia yako huko, unauza chakula, unaweza uza chakula ya familia yako au yue effectif ya watu kulisha. Le gouvernement ilituma watu, ilituma commission ya kuja kuidentifier wazalendo, wajue wazalendo ni ngapi ambao wanapaswa kuwa prise en charge na gouvernement, ngambo ya chakula, ha? Ngambo ya prime kidogo, parce que chef de l'etat mwenyewe alisema kama nécessairement il faut muzalendo akuwe prise en charge au même titre que les soldats de gouvernement ya FARDC. Alors ndio wanatuma wale watu kwa kufanya identification, na fiske ça ku front kwenye tuko sisi tuko pour ile identification ipite, parce que tuko naangalia mateso ya watu iko mu front. Watu iko wanateseka, wanakosa masabuni, kwa wanakosa hata nguo na ule mtu ako mu front. Alors soma kama mtu anasema no, il faut tufanye identification pour que wale watoto wapate quelque chose ianze kuwasaidia. Eske ni mawazo mubaya, ni ya mzuri? Na ndio ile tu. Na kwa watu wengine wanadiaboliser ile, anasema no no no, wanaenda kule sababu wafungule ma front. Front ya wapi itafunguliwa? Eh? Miwa Yakutumba niko ku front hapa, niko Luvungi, mimi niko sema niko Luvungi hapa. Kila siku tuko na contrôler front zote, kwanza kuruzizi kumutoni, tunapanda mpaka Rubarika, tunafunga bale bakupata ile bakupita ku identification. Tuko nafanya a tour de rôle. Bale beba wanapita wanamaliza, wanaenda kurelever wengine pale penye biko pale mbele, pale wanakuya wana ndio vile. Na kila mwenye anapita ku identification wanampatia kaprime kadogo ka $50.
Aidha, kuhusu swala la kufahamu ikiwa mchakato huo utazaa matunda au je, Kamanda Amuri William amerejea mara tena.
Kuzaa matunda ya aina gani? Sijui kama kuzaa matunda ya aina gani, parce que mtu kama anakuya iko na franga, yeye anakuwa na franga kumkono kwanza, kitu kwanza hivi anakuenrôler. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupita kwa enrôlement, anakuenrôler na $50. Hapana, nakwambia après enrôlement tunamaliza kuidentifier watu yote, ndio tutajua namna gani ya kuja kuwalianza kuwaletea maprime na kuwapatia franga chakula et tout consort. Unapenda kufanya nini? Unataka katara sababu gani? Bo, unakataa sababu na wewe uko na espoir nyingine fasi gani? No, problem iko hivi. Problem iko hivi. Unaona wakosaji. Na tuko tunapata matelefoni, watu wengi wako wanapata matelefoni kutoka parti par. Hautajua mtu akupigia telefoni ni wa tendance gani yenye natuma yeye akupigia ile telefoni. Mtu anaweza kupigia telefoni na angalia balikuwa na kuma no bale watu wa gouverneur de foka Michael Yakutumba. Kwa franga ya M23 ndio ile yenyewe bako na Beko napatia watu kule ku front de front. Ministre national wa budget kutoka Kinshasa anasema no, ile franc ilitoka mu caisse ya leta Kinshasa. Vous voyez, haona kama mtu anakuwa kudiaboliser kitu sababu anapata tu coup de téléphone ya kutoka kwa mtu mwingine mwenye iko ennemi, anapenda baingizie giza entre mwe mugombane de sorte que yeye aprofite kuingia pale. Oui, ndio ile. Selon moi, ndio kitu niko naona. Tunaweza kwambia wenzetu wazalendo kama vraiment itakuwa impossible gouvernement kutuassister au moment où hayajua hayamaîtriser effectif yenye tuko nayo. Mission yabo ni kujua effectif tuko ndio tutayua sasa sema no gouvernement haina bonne foi ya kutusaidia kutukamata en charge, kisha kamata effectif mais abapende kutuservir sasa. Ile sasa ndio tunakuwa tupata raison pale, lakini kuna sema tu ya peleka mtu mwingine anapenda atume liste. Sasa ile liste zetu tunatumaka, tunakwenda kuona mzalendo moya anapatikana ku liste 2 3 4 5, na huyu anadéclarer asema no, mimi komanda fulani huyo ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu. Hii maliste inaenda kule. Sasa kini kuchanganya gouvernement. Alors hii yenye iko napita hapa contrôle biométrique avec empreinte digitale, wewe hautadanganya. Wakati uishapita kufuati moya, hautapita kuingine contrôle ya pili na boka na kugundua.
Ni kupitia sauti yake hiyo kamanda wa wazalendo Amuri William Yakutumba ndipo naweka nukta kunako habari zetu za siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media. Sudi wa Sudi Valentine jina langu msikilizaji, kumbuka ya kwamba usisahau ku like, kushare na kucomment ili upate taarifa zetu kwa muda mwafaka.